Karibu sana katika kurasa za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania leo ikiwa ni Jumatano ya tarehe 9 mwezi wa 5 2018. Gazeti la kwanza kabisa ni gazeti Tanzanite likipambwa na habari kubwa inayosema Mwakyembe azindua baraza la michezo, na habari nyingine katika gazeti linasema Waangola kuchezesha versus Rayon Sports Dar es Salaam katika kombe lile la shirikisho. Na gazeti la Jamvi la Habari katika upande wa michezo linapambwa na habari kubwa inayosema TFF yaikomalia Yanga. Basi yaikomalia Yanga, gazeti lako hili la Jamvi la Habari uweze kujua kwa undani zaidi. African Lyon kuja na kocha mpya ni baada ya kupanda ligi kuu. Vanessa Mdee ataka albamu ya Grace Matata. Habari kamili katika ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Na gazeti jingine ni gazeti Raia Mwema Jumatano tarehe 9 mwezi wa 5 2018 na pamba na habari kubwa nasema Kwaheri Arsene Wenger, miaka 22 uwanjani si haba. Na habari nyingine katika gazeti hili, basi hiyo ndio gazeti kubwa, ndio habari kubwa inayopamba gazeti hili la Raia Mwema Jumatano. Ni makala ndefu kidogo, basi hivyo kuweza kujua kwa undani zaidi, nunua gazeti lako hili la Raia Mwema uweze kufahamu kwa undani hiyo makala inahusiana na kitu gani kwa undani zaidi. Gazeti Uhuru ukweli daima lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Chirwa ajibu wasingefanya maajabu yoyote. Wanasema Chirwa ajibu wasingefanya maajabu. Huyu ni Hassan Ramadhani Kesi wa Yanga akisema kuwa Chirwa na Ajibu wasingeweza kufanya maajabu yoyote huko Algeria. Habari nyingine nasema Prime haigomea Simba. Haigomea Simba kufanya nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani zaidi. Wa Angola kuchezesha Yanga na Rayo usiku, kwa maana kwamba mchezo huu utapigwa majira ya usiku kati ya Rayon Sports na Yanga Dar es Salaam katika kombe la shirikisho katika hatua ya makundi. Gazeti jingine, gazeti ni gazeti Tanzania Daima lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Waangola kuzihukumu Yanga versus Rayon Sports. Na habari nyingine katika gazeti inasema Ninje apata mrithi wa Kabwili, amuongeza mtoto wa Bitebo. Leshante kuongeza majembe matano Simba. Habari nyingine katika gazeti inasema Harmonize yachafua hali ya hewa Instagram. Habari nyingine katika gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema kocha Yanga abwaga manyanga ligi kuu. Na habari nyingine inasema kocha Simba ataka kuweka rekodi. Ni rekodi gani basi hiyo? Nunua gazeti lako hili la Mtanzania Fikra Kinifu uweze kufahamu kwa undani zaidi. Ukimya wa Nicki Minaj wajulikana. Hivyo sababu basi imeweza kufahamika, kuweza kufahamu basi nunua gazeti lako hili la Mtanzania. Na gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Mkongo Yanga akabidhi ubingwa ligi kuu Simba. Na habari nyingine inasema Njombe Ndanda mbao hesabu tupu. Njombe Ndanda mbao hesabu tupu ni katika ile michezo ya ligi kuu kwamba sasa wanapiga mahesabu ya kutazama namna gani wataweza kusalia ligi kuu, maana hadi sasa pointi zao haziridhishi kuona kwamba wao wanaweza kubakia ligi kuu. Hivyo sasa ni full mahesabu kuhakikisha kuwa wanabaki ligi kuu. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo ni gazeti Championi likipambwa na habari kubwa inayosema wakitoa ubingwa Simba watengewa milioni 180 za ubingwa. Habari nyingine katika gazeti nasema Mkongo apangua kikosi kimoja da kingine Mbeya. Na habari nyingine katika gazeti nasema Uhuru akamatwa na Bastola South atupwa ndani. Ni Uhuru Selemani huyu mchezaji wa zamani wa Simba huwa amekamatwa na Bastola huko Afrika Kusini. Simba tulieni, tunashinda mechi zote, asema Okwi. Ni hivi karibuni kuwa watakutana timu na mechi nyingine tena ngumu zaidi pale ambapo watapambana na timu ya Singida United tena ikiwa nyumbani kwao. Hiyo Okwi amewatoa hofu wana Simba kuwa watulie, watashinda mechi zote na kutoa ubingwa mapema. Habari nyingine katika gazeti nasema Yanga wasalimu amri Simba Sports Club bingwa. Ni gazeti la Championi katika ukurasa wa mbele, na habari nyingine katika gazeti nasema Rasta Mtogo awalainisha Yanga Rasta Mtogo awalainishia Yanga Sports Club. Ni yule ambaye hivi siku za karibuni ameweza kuonekana kuwa huenda akasajiliwa na timu hiyo ya Yanga kutoka Walaita Dicha. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Championi unapambwa na habari kubwa inayosema mpeni Marcelo picha ya Salah aanze kuiombea. Katika ile fainali ya UEFA Champions League, kuwa mpeni Marcelo, huyu Marcelo ni wa Madrid, kuwa apewe picha ya Salah aanze kuiombea mapema. Ferguson aanza kukaa na kuongea baada ya kufanyiwa operation. Na habari nyingine katika gazeti nasema Hazard aichomolea Manchester United. Hili ni gazeti la Championi katika ukurasa wake wa mwisho. Na gazeti mahususi nyingine kwa baadhi ya michezo ni gazeti Dimba lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema exclusive, Kikwete atajwa wenyekiti Yanga, TFF yaagiza uchaguzi haraka Jangwani. John Bocco anarudi Azam FC, ataingia wadau la shilingi milioni 150 mezani. Na habari nyingine nasema Mo amwagia noti wachezaji Simba Sports Club. Pilau ya ubingwa Simba iko Singida, TFF ikabidhi kombe jipya. Habari nyingine katika gazeti nasema Lewandowski kama si Bernabeu basi Old Trafford. Yaani zile tetesi za usajili zikianza kuwa kama Lewandowski hata tu Old Trafford basi huyo zake anaenda zake Madrid, Santiago Bernabeu. Na habari nyingine katika gazeti nasema Yanga yaongeza bunduki tatu kafu, yumo striker Mnigeria, Mtogo na kiboko ya Simba Sports Club. Yondani Shishimbi Chirwa Kamusoko nao warejea. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Na habari nyingine katika gazeti nasema Dimba latimiza miaka 25. Basi kuweza kumalizia kusoma habari hizi zote, nunua gazeti lako hili la Dimba Jumatano tarehe 9 mwezi wa 5 2018. Na habari nyingine nasema nina ofa nyingi sana, asema Arsene Wenger kuwa na ofa za kwenda kufundisha timu nyingi. Kocha Barcelona huyo Arsenal. Na katika ukurasa wa mwisho kabisa gazeti hili la Dimba na pamoja na habari kubwa nasema usiyempenda kaja. Mbaya wa Ronaldo kuchezesha fainali UEFA. Na habari nyingine nasema Conte bado anaiwaza top 4. Wenger asema nina ofa nyingi sana. Ni baada ya kujiuzuru kuifundisha timu hiyo ya Arsenal. Basi gazeti la Dimba kwa siku ya leo ndio linahitimisha kurasa za michezo katika gazeti hili ndio linahitimisha kurasa zile za michezo leo siku ya Jumatano tarehe 9 mwezi wa 5 2018. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa na burudani kila siku, usisite kusubscribe katika chaneli yetu na uhakikishe unabonyeza kengele ili uendelee kupata.